Naitwa Isidori Mkindi, ni kaimu mkurugenzi wa usajili wa makampuni na majina ya biashara katika wakala wa usajili wa biashara na leseni, yaani BRELA. Tuko hapa Mbeya kwa siku 5. Leo siku ya kwanza tarehe 19 tunazungumza na taasisi za uchunguzi zinaitwa competent authorities. Tunazungumza nao kuhusu dhana nzima ya uwasilishaji wa taarifa za wamiliki manufaa, faida zake na changamoto ambazo tumekumbana nazo katika kutekeleza dhana hii. Kesho tutazungumza na wadau wa biashara ambao sasa ndio wale wanaowasaidia wafanyabiashara kusajili biashara, lakini kuwasilisha taarifa zao za wamiliki manufaa kwa msajili wa makampuni. Baada ya hapo, kesho kutwa siku ya Jumatano mpaka Ijumaa tutakuwa pale Kabwe. Tutaweka pale hema letu, tutasikiliza, tutafanya ile usaidizi wa uwasilishaji wa hizi taarifa. Kwa hiyo wenye makampuni wanaombwa wafike pale kwa wingi sana kuanzia asubuhi saa 2. Tutawasikiliza, tutawapa usaidizi wa kusajili mtandaoni taarifa hizi za umiliki manufaa, lakini pia na masuala mengine yote ambayo yanawatatiza kwenye suala zima la usajili na urasimishaji wa biashara, hasa makampuni na majina ya biashara. Lengo la sisi kuja hapa Mbeya ni ule mfululizo wetu tu wa kusaidia urasimishaji wa biashara hapa nchini, kwamba hatutaki mfanyabiashara yoyote akwame eti kwa sababu hajapata usaidizi au eti kwa sababu BRELA wako mbali au kwa sababu eti hana uelewa wa kutosha katika kufanya hizi biashara zake. Sasa sisi tuko hapa kusikiliza kero zao na kufanya usaidizi. Lakini kwa hizi siku 2 za kwanza ndio hasa tunafanya ule tunasema kujengeana uwezo kwa hizi taasisi za uchunguzi na kesho kwa wale wasaidizi wa biashara. Moja ya wajibu wa BRELA au wakala wa usajili wa biashara na leseni ni kujengea wafanyabiashara uwezo na wale wasaidizi wa biashara kuwajengea uwezo vile vile ili tuweze kwenda pamoja. Kumbuke kwamba sisi tunasajili, lakini mtu mpaka anaamua, mpaka anafikia hatua za kusema sasa ngoja niende BRELA kusajili biashara yangu, atakuwa amekutana na washauri mbalimbali. Sasa sisi hatutaki mtu apewe ushauri potofu. Kwa hiyo hao wasaidizi wa biashara hao ambao wanawasaidia kuwashauri wafanyabiashara tunawajengea uwezo. Ni maeneo gani ambayo wawashauri wafanyabiashara ili wanapokuja kwetu waje wakiwa na taarifa sahihi, wasajili vitu sahihi, wasajili biashara sahihi, lakini pia waweze kuzingatia zile sheria, compliance, waweze kuzingatia sheria wakati wa kufanya biashara zao. Sio leo unasajili biashara alafu unapotakiwa kwenda kulipa kodi unaanza kuona ni mzigo, unakwepa. Au unapotakiwa kuwasilisha zile taarifa za mwisho wa mwaka, annual returns, unaanza kuona ni mzigo kwa sababu tu hujaelewa ni nini faida yake. Hakuna kitu kwenye biashara au hakuna sheria kwenye biashara inayompa mfanyabiashara mzigo. Sheria zote ni mwezeshaji wa biashara. Kwa hiyo huu uelewa unawasaidia wajue napotekeleza au nazingatia sheria fulani ni kwamba ninawezesha biashara yangu, inaniletea tija kwenye biashara, sio mzigo kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba TRA, BRELA, sijui taasisi gani wanaziona kama ni mizigo. Hapana, hizi ziko mahususi kwa ajili ya kuwasaidia. Tunasema ni partners in business, ni wadau katika biashara na sio wakwamishaji wa biashara. Kwa hiyo ndio hasa tuko hapa leo tunaeleza hilo, na wadau wetu nawashukuru, wamefurahi, wanaelewa sasa, mpaka wanasema wenyewe tulikuwa hatujui.
Swala lingine.
Wamiliki manufaa kama ambavyo tumeeleza kwenye mada yetu vizuri, ni dhana mpya hapa Tanzania. Imekuja kwetu kwa malengo mawili na sisi tumeijumuisha kwenye utaratibu wetu wa kawaida wa urasimishaji wa biashara, kwamba faida zake ni mbili. Moja, inasaidia kuzuia uhalifu wa kifedha.
Yaani wale watu wote ambao wanatakatisha fedha kupitia majina ya biashara au makampuni, sasa tunawaelimisha wafanyabiashara kwa njia ya makampuni kugundua hilo kwamba wasije wakaingia kwenye mtego huu kwamba unapewa mtaji na mtu usiyemjua, unaenda kufungua biashara ya kampuni, alafu yule mtu anakutumia wewe kama chombo cha kumsaidia wewe kutakatisha fedha, kufadhili ugaidi, kusafirisha fedha, kusimamia au kufadhili silaha za maangamizi. Hayo yote ni vitu haramu. Kwa hiyo kwa kuwa makampuni yana fursa hizo, tunawajengea uwezo kwamba isije ikatokea hata siku moja wakajiingiza kwenye mtego huu. Hiyo ni faida moja tunawaambia. Faida ya pili ni kwamba sio kila mtu ambaye ni mmiliki manufaa ana nia ya kufanya uhalifu. Kuna wamiliki manufaa halali kabisa ambao sheria imewataja, ni kwa mfano wanasiasa au watu ambao wako nje ya nchi. Mfano unaweza kuwa na dada yako yupo Marekani au Uingereza, ana fedha kule, anataka kukusaidia, lakini muwe wabia. Yeye huko kwenye kampuni hataki kuonekana, anakupa fedha zake milioni 20, 30, fungua biashara unafanya, alafu yeye atakuwa anamiliki manufaa kwa asilimia 50 au 70. Sasa ili wewe usije ukamruka siku moja atakavyorudi nchini ukasema sikutambui wewe, hujawahi kunichangia au hujawahi kusaidia katika uendeshaji wa biashara yangu. Sasa anakuwa ameshasajili, kwa hiyo anakuwa vijana wa mjini wanasema amekupiga pini, huwezi tena kumkataa, unaona. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo wafanyabiashara wanatakiwa waijue pale ambapo kuna watu wengi wako huko tunaita diaspora, wanapata mashaka ya kufanya biashara na ndugu zao hapa Tanzania kwa sababu tu wanaogopa mtawadhulumu, mtawaruka. Sasa hii dhana inawasaidia sasa kuleta mitaji yao na kuwapa mfanye biashara kama wao hawataki kufanya moja kwa moja, kwa sababu sasa wanalindwa. Utakapokuja kwa msajili pale utaonyeshwa kwamba wewe kweli unamiliki biashara hii kwa asilimia fulani, kwa hiyo huwezi tena kudhulumika. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa, na hii tunaomba nyie waandishi wa habari mtusaidie kuwapelekea hawa diaspora ambao wanapata mashaka kwamba wakileta mitaji yao hapa mtawadhulumu, waje wafungue makampuni kupitia nyinyi, alafu wao wasajili ule umiliki manufaa, kwa sababu watalindwa kwa mujibu wa sheria.
Katika jambo hilo
Changamoto zipo, hazikosekani. Tunapoanza kitu kipya huwa kuna changamoto. Changamoto ni uelewa na mbinu ambayo tunaitumia sisi kutatua hii changamoto ndio hii ya uelimishaji ambao kila siku tunaifanya na matokeo tunayaona. Watu sasa wanasajili hizi taarifa, wanakuja wanasajili, ila mwitikio haujawa kama vile ambavyo tulitarajia. Niwakumbushe tu kwamba uwasilishaji wa taarifa hizi ni kwa mujibu wa sheria na kanuni za uwasilishaji wa taarifa za umiliki manufaa ya mwaka 2021, lakini pia za mwaka 2023 zilizofanyiwa marekebisho. Kuna adhabu. Hii adhabu si ndogo. Kwa hiyo tunapokuwa na sheria huwa kuna adhabu. Adhabu hii iko mara tatu. Adhabu ya kwanza ni kwa wale ambao hawatawasilisha kabisa. Kuna adhabu ya milioni 5 mpaka 10, lakini hatujui, sheria inaweza ikabadilika ikaongeza na kifungo. Adhabu ya pili ni ya kuwasilisha taarifa zisizo sahihi, yaani taarifa za uongo. Ukiwasilisha taarifa tukazifuatilia tukagundua sio sahihi, kuna adhabu hiyo pia, milioni 5 mpaka 10, na huenda kifungo kikaja. Kwa sasa hakipo, lakini kuna kuchelewa kuwasilisha hizi taarifa. Unapochelewa kuwasilisha hizi taarifa, adhabu yake sio ndogo, ni kubwa pia, kwa sababu ni shilingi 2,500 kwa kila mwezi uliochelewa. Maana yake ni kwamba kwa muda wa mwaka mmoja unaweza kuona uliochelewa zitaongezeka kadri unavyokaa zinaongezeka, na unapokuja kuziwasilisha, maana ni lazima uziwasilishe, unakuta umetengeneza mzigo mkubwa ambao unaweza ukakusumbua wakati huu. Kwa hiyo tunaomba wawasilishe sasa hivi, wakati ni sasa. Kwa hiyo walete mara moja, tunatoa usaidizi wa kuziwasilisha. Wewe wasilisha, hata kama utakosea, sisi tupo kwa ajili hiyo, tunakusaidia kuziboresha mpaka zitakapokuwa sahihi.
Na hii
Mambo mawili, la kwanza nililokuwa nalizungumza hapa ni la mtu ambaye ni mmiliki manufaa kwenye kampuni kuwasilisha taarifa zake kwa msajili. Hapo hakuna uhalifu.
Na ukiziwasilisha kuna hizo faida mbili nilizozisema, ambayo wewe ni kulindwa wewe mtaji wako usije ukadhulumiwa na wewe uliyemweka, lakini la pili ni kuzuia ule uhalifu wa kimtandao wa kifedha ambao hautaweza kuufanya kwa sababu taarifa zako tunazo. Sasa la pili ni ile ambalo umeshakuwa mhalifu sasa. Ukishakuwa mhalifu hilo linaondoka kwetu, linaenda kwenye jinai. Sasa kwenye utaratibu wa mfumo jinai wa nchi hii kuna moja ni kwamba unaweza ukafungwa kifungo huko kama umeshathibitika kwamba wewe ni mtakatishaji fedha, utafungwa kifungo huko, au kuna ile wanaita plea bargaining ambayo hasa ndio ulikuwa unaisema hapa. Sasa plea bargaining inategemea na kosa lako na wewe ambavyo utakuwa tayari kusaidia mahakama au upande wa mashtaka ili iweze kumaliza jambo lako kwa haraka. Ndio sasa issue ya plea bargaining inakuja. Kwa hiyo ni swala la kijinai na liko kwenye mifumo ya jinai na linaendeshwa na taratibu za mfumo wa jinai. Sasa tuje kwenye hili la kwako ambalo umesema changamoto tulizoziona mpaka tukaanza. Changamoto za utakatishaji fedha duniani haziko kwenye nchi moja, ziko kila mahali, na Tanzania sio kisiwa, zipo pia, na tuna makosa yao kwenye sheria zetu. Ndio maana dunia ikaona kwamba hili jambo sio la kufumbia macho na sio la kupiga vita kwa mtu mmoja. Watu wote, yani mataifa yote, takriban mataifa 180 sasa hivi wametumia huu mfumo ambao tunatumia hapa kama mbinu ya kukabiliana na utakatishaji wa fedha haramu duniani kote. Sasa unafanyikaje? Moja ya mbinu ambayo tunatekeleza si BRELA ni kuhakikisha kwenye makampuni hakuna kificho. Makampuni yote lazima yatangaze, tunaita Declaration of Beneficial Ownership. Wanatangaza wale wamiliki au umiliki manufaa wote uliopo kwenye kampuni ili uweze kujulikana, na tunashare hizi taarifa. Hizi taarifa tunashirikiana kwamba kila taasisi ambayo ina jukumu la kushughulika na uzuiaji wa utakatishaji wa fedha tunashirikiana. Kwa hiyo tunashare hizi taarifa. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo mtu anaweza akaponyoka ambaye anashiriki kwenye hili. Na dunia sisi tunafanya kama Tanzania, lakini tunashirikiana na mataifa mengine na tunashirikiana kama tunaita regions, yani kanda. Tuna utaratibu wa kitaifa, kikanda na kiulimwengu. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya uhalifu tunaamini kabisa kwa kweli achomoki. Kaimu mkurugenzi wa usajili wa majina ya biashara.
Kumeishia.
Katika semina hii ya BRELA tumejifunza swala zima la umiliki, kwa Kiingereza wanasema beneficial owner, kwa Kiswahili ni sorry,
Endelea.
umiliki manufaa. Katika semina hii tumejifunza hiyo umiliki manufaa na tumegundua vitu vingi nyuma ya swala zima la umiliki manufaa. Tumegundua kwamba kwa Tanzania, kwa sababu hichi ni kitu cha kidunia, kwa Tanzania pia tumewekwa katika grey list, wanasema list ya uchunguzi zaidi, kwamba ishu hizo za umiliki manufaa zinapokuwa zinaendelea, kila nchi inatakiwa kuchunguzwa namna ambavyo inaendesha vitu kama hivyo vya umiliki manufaa, kutokana na kwamba vitu hivyo nyuma yake vimekuwa vikileta makosa mengi ya kifedha, financial crimes wanaziita kwa Kiingereza.
Natumia hii. Natumia hii tu.
Kwa mfano kama utakatishaji fedha, ishu za profinancial crimes ambazo ni kama vile mtu anaweza akawa amefungua kampuni yake nyuma, lakini nyuma yake, yani kunakuwa na kampuni lakini nyuma yake kunakuwa kuna mmiliki mwingine ambaye hafahamiki. Kwa mfano mtu anaweza akaja akachukua taarifa za mtu mwingine na akafungua kampuni, alafu baadaye hiyo kampuni ikaja kuonekana kwamba ni kampuni hewa, lakini wakija kuzifuatilia taarifa zinakuja kuonekana ni taarifa za mtu ambaye hahusiki na haijui kabisa kampuni hiyo. Kwa hiyo hili swala zima la beneficial ownership ambalo BRELA wanatoa haya mafunzo inataka kusaidia taifa Kuweza kujiweka katika biashara ambazo zinatambulika na wamiliki wa biashara hizo wanatambulika. Tumeona pia kumekuwa na challenges kama ambavyo nimesema, ni hizo kutokupatikana kwa taarifa halisi za wamiliki halisi kwa hizo kampuni. Lakini pia wakiwa kama BRELA wame set standards ili kuweza kufikia vigezo kwa taasisi mbalimbali. Kama leo tumeweza kufika taasisi mbalimbali ambazo tunashirikiana na BRELA kama ofisi ya mashtaka, tuna watu wa TAKUKURU, tuna polisi, tuna watu wa uhamiaji, ili kuweza kushirikiana nao kuweza kuliweka swala hilo sawa kwa ajili ya kujenga uchumi wa taifa letu. Jina naitwa Imelda Aluko, natokea Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, mimi ni wakili wa serikali. Sio ambazo zinagusa sana upande wa BRELA, kwa sababu nikisema money laundering unaweza kuta mtu ni mwajiriwa au ni raia wa kawaida, labda amekutwa na kosa la utakatishaji fedha maybe katika biashara zake, au utakatishaji fedha kuanzia labda ofisini, matumizi mabaya madaraka ambayo yanapelekea kuenda tena kuwa na kosa la utakatishaji fedha. Tunazozichukua hatuhusiki sana na mambo ya usajili. Sisi kama ofisi ya mashtaka tunapokea kesi. Kwa sisi kazi yetu kubwa ni kuendesha kesi. Kwa tunapoletewa kesi kama hiyo ya utakatishaji fedha, kazi yetu, jukumu letu kubwa ni kuendesha kesi hiyo.